Baba God for the blessing.
Bana, mambo vipi? Hii ni siku nyingine tena nataka nikupe tena kitu ambacho ukitambui kuhusiana na Konde Gang. Bana, kwa hivi sasa basi Harmonize yuko katika nchi za wenzetu. Yaani kwa kifupi kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada ya kurekodi nyimbo 7 katika studio yake, basi hivi sasa basi ameenda kupromote katika moja ya redio zilizoko Nigeria. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini Harmonize kila anapotoka kutoa nyimbo na Ibraah basi anamshirikisha kijana wake huyo huyo katika lebo yake. Sasa ngoja nikupe hinti tofauti tofauti zinazohusiana na promotion pamoja na ukuaji wa msanii. Maana Harmonize kwa hivi sasa basi anasikilizwa na watu wengi sana katika nchi mbalimbali. Sasa kinachomfanya yeye hapo afanye ngoma na msanii wake Ibraah kwamba anahitaji pia msanii huyo aweze kupenetrate katika mataifa hayo hayo, kwani muziki huo una penetrate kupitia mtu fulani, hata kupitia lugha fulani na pia ladha fulani ya muziki. Sasa wasanii wengi ambao wanajulikana katika mataifa mbalimbali huwa wanafanya muziki na watu wadogo wadogo, ili tu wale wadogo wadogo na wenyewe waweze kupenetrate kupitia vipaji vyao katika nchi hizo ambazo wao walishafika, yani kuanzia streams katika mitandao ya kijamii, hata pia na kuweza kufuatiliwa katika show atakazoenda kufanya katika muda fulani. Sasa hii ndio maana Harmonize anafanya ngoma zake na Ibraah kupitia pale Konde Gang mara kwa mara. Ibraah anapotaka kutoa nyimbo basi anarudia kufanya naye mara kwa mara ili tu aweze kukua kimuziki. Na ndio maana wasanii wengi wamekuwa wakidai na kuomba collab na wasanii wakubwa ili tu na wenyewe waweze kupenetrate katika mataifa yao, sababu collaboration ina mkondo wake katika ukuaji wa msanii, lakini pia hata yeye msanii binafsi ana upande wake katika swala zima la kuimba vizuri ili ngoma yake yenyewe iweze kupenetrate katika mataifa hayo. Maana mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Nafikiri nimesolve lile ambalo mlikuwa mkijiuliza kwa muda mrefu. Bye bye for now.